Kitabu cha Mithali 28 pale 1. Biblia inasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Kwa hivyo sisi sote tunajua mtu muovu ni mtu namna gani, mtu ambaye hatembei katika njia za Bwana. Na ya kwamba mtu akiwa muovu kila wakati huwa anajishuku katika moyo wake na hata mahali popote yuko, ya kwamba anajishuku ya kwamba kuna kitu kibaya kinaweza mfanyikia. Na kwa mfano kama uko na mtoto na labda huyu mtoto amekosea, utapata ya kwamba wakati mzazi atafika, huyu mtoto hata kama hajaulizwa yale makosa ambayo amekosa, anajishuku na hata mwingine anaweza toroka asipatane na yule mzazi. Na ndiposa neno la Bwana linasema ya kwamba waovu, wale watu ambao ni waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu. Kwa hivyo wanakimbia pasipo kufuatwa na mtu, pasipo kuambiwa kitu chochote, wanatoroka. Na nini ambacho kinasababisha wanatoroka? Ni kwa sababu wako na hofu kutokana na yale maovu ambao wametenda. Na imesema ya kwamba wenye haki wanakuwa imara kama simba. Mtu ambaye ni wa haki, mtu ambaye ako na haki mbele za Bwana ni mtu mtakatifu ambaye anaenenda katika njia za Bwana, njia za utakatifu. Amempokea Yesu katika moyo wake na anatembea kulingana na sheria za Mungu. Huyo mtu ako na haki. Kwa hivyo anakuwa imara kama simba. Na ni nini ambacho kinasababisha huyu mtu anakuwa imara? Ni kwa sababu ya kwamba anajua yule ambaye ako ndani mwake ni mkuu kuliko vyote. Maana ukiwa na Yesu katika moyo wako, ya kwamba umeshinda yule mfalme ambaye amelindwa na maaskari na bunduki bila Mungu. Maana hata maandiko inasema ya kwamba mlinzi anaweza kulinda usiku kutwa, lakini Mungu kama halindi, Mungu asipohusika mahali pale, yule ambaye analinda anakesha bure. Kwa hivyo ni vyema mtazamaji wangu ya kwamba huenda labda haujampokea Kristo, huenda labda njia zako hazimfurahishi Mungu. Haimaanishi ya kwamba Mungu amekuacha ama Mungu hawezi kukubali tena. Then unaweza kutubu ili ya kwamba ukaweze kurudi katika njia za Bwana, uweze kupata haki mbele za Bwana, uweze kukua mjasiri kama simba. Na sisi sote tunaelewa simba. Simba ndiye mnyama ya kwamba wild animal ambaye anajulikana anatisha. Kwa hivyo ukiwa mwenye haki, ukijaribu sana uwe mwenye haki, inamaanisha ya kwamba utakuwa ya kwamba chochote ambacho unafanya kinanawiri. Iwe biashara watu wanakuogopa, fulani anajua biashara. Iwe ndoa, iwe ya kwamba katika huduma ile kipawa ambacho Mungu amekupa, utapata, utakuwa unanawiri. Kwa hivyo nakusihi ya kwamba jinsi neno limesema, singependa ya kwamba mashabiki wangu ya kwamba muweze kuwa waoga. Hapana, ningependa tutembee sote katika njia ya ujasiri. Wale ambao mnaogopa, unapata mtu anaogopa anasema sijui nikifanya biashara fulani nitarogwa, nitafanywa hivi na hivi. Hao watu ndio watu ambao si wa haki. Ukiwa mtu ambao unaelewa yule Kristo aliye ndani mwako, hauwezi kuogopa kurogwa, hauwezi kuogopa kuendewa ama kushindwa katika mambo ambayo unafanya. Kwa hivyo tujaribu tukaweze kutembea katika njia za Mungu ili tupate haki mbele za Bwana.